Akiwa na baadhi ya wazee wetu na viongozi wa mpira, na namkumbuka mmoja wapo alikuwa babu yangu mzee Tandau Henry. Mimi ni babu yangu katika family, kwa maana ya mahusiano ya marehemu mzee Wilfred Tandau na babu yangu mzaa mama walikuwa ni kama ndugu wa damu, kwa hiyo tunamuita babu na imeendelea hivyo katika familia. Katibu mkuu akaniambia, Haji vipi? Nikamwambia, shekhe, umekuwa shahidi mara 3 ama 4 juu ya matendo anayonifanyia rais wa TFF mbele ya watu, na zote Mungu amejalia zote unakuwepo na zote na kushtakia. Hii ya leo ni mbaya zaidi, ananidhalilisha, ananifedhehesha mbele ya watu, na wewe upo hapa. Sikuwa nataka kusema ndugu zangu, lakini kwa sababu ya hukumu ile, ukiacha mambo yaende hivi, unazidi kuweza kuonekana hadhi yako na haiba yako katika jamii inashushwa tu kwa maksudi. Nikamwambia katibu mkuu, unakumbuka na nyinyi muelewe, mara ya kwanza rais wa TFF pale Benjamin Mkapa, wakati marehemu rais wa awamu ya 5 Dr. Magufuli alipokuja kuwa mgeni rasmi kwenye mechi ambayo Simba walikabidhiwa kombe, walikuwa wanacheza na Kagera Sugar. Ile ndio mechi ya kwanza ya mzee Magufuli kuja uwanjani kama rais. Mimi watu wa TFF wenyewe na wakati ule kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu ilisema, bwana Haji, nataka uwe MC kwenye shughuli ile. Nikamwambia sawa, ni heshima kwangu, naipokea. Ufike mapema saa 6 kamili uwe uwanjani. 6 mpaka 7 jitahidi uwe ushafika. Na nakumbuka kwa sababu ya protocol na taratibu za kiusalama, Simba walipewa kadi 12 tu za kuingia pale VVIP. Na kwa kuwa hiyo hali ilivyokuwa, mimi sikuchukua kadi ya VVIP tena kwa sababu mimi tayari ni MC, kwa hiyo naingia kama MC pale VVIP. Kwa hiyo nimefika uwanjani sina kadi, naingia kama MC. Nafika pale nikapigiwa simu na Kidao. Akabana, kwa sababu tumeona anayekuja ni rais wa nchi na rais wa watu wote, na wewe wakati ule kwa msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, si vizuri ukawa MC. Kwa hiyo tumeomba watu wa maelezo watupe mtu atakayekuwa MC. Nishafika uwanjani na ndo nakaribia kuingia kwenye gate la VVIP. Nikasema basi sasa mimi sina kadi, inabidi nigeuze. Bahati nageuza, Rais Karia kushoto. Nikaa namueleza, kamuomba rais, naweza nikapata kadi? Unajua mimi sikuchukua kadi. Yaani niliishia hapo hapo mbele ya watu, walinzi walikuwepo pale wa usalama. Wewe unaweza ukanitaka mimi kadi? Yaani mimi nikutafutie kadi? Mbele nikamwambia shehe, maneno yote ya nini haya? Makelele unadhalilisha hivi. Mimi huyo nikawa naondoka zangu, nikaenda zangu kwa VIPB. VIPB wakaniingiza. Kabla mechi kuanza, alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wa usalama wakanifuata, wakaniambia rais anataka ukakae VVIP kule. Kwa hiyo toka huko ulipo twende ukakae VVIP. Nikaenda kukaa pale VVIP na nashukuru Mungu, Rais Magufuli pamoja na kupongeza timu zote alirudia rudia kunitaja jina. Wakati mwingine vitu si watu wengi wanavipenda, inaweza kaleta hasadi na nini. Pale unapotajwa unajisikia vizuri, lakini unajua kwa hadhi ya rais wa nchi anakutaja mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, inaleta shida kwa baadhi ya wengine. Alirudia rudia kunishukuru, kunipongeza, kunisifu. Hili tukio nilimwambia Kidao na nikamkumbusha siku ile. Na kama nakumbuka, baada ya wiki chache timu ya taifa ilialikwa Ikulu ya nchi, kwenye podium ya Ikulu nikatoa tena maelekezo kupitia kaka yetu Msigwa kwamba rais anataka akusikie useme jambo. Ile heshima ilikuwa kubwa. Nikaongea kwenye podium ya Ikulu Mbele ya rais, mbele ya makamu wa rais ambaye ndio rais wa sasa mama yetu Samia, mbele ya waziri mkuu na nchi ikishuhudia, ikanitengenezea kidogo hali ambayo si sawa. Haji ni nani apewe nafasi ya kuzungumza mbele ya podium ya Ikulu? Hasa lile tukio la pale Benjamin Mkapa nilimwambia katibu mkuu na nikamkumbusha. Tukenda kucheza Iringa, bado nikiwa Simba, tunaenda kukabidhiwa tena kombe. Nadhani Iringa kama sikosea Morogoro, lakini nadhani Iringa. Kukawa kuna shida ya kumpata mgeni rasmi. Mimi kwa juhudi zangu, na kwa sababu mimi mtu wa mitandao, najua mizunguko ya viongozi, nikaja kugundua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lugola yuko kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye ziara za kikazi. Nikajiongeza, nikasema kwa sababu bwana amejipambanua kama mwana Simba, acha nimpigie simu nimuombe awe mgeni rasmi kwenye mechi yetu ya kukabidhiwa kombe. Kampigia Waziri Lugola, Mheshimiwa bwana, sisi tuna mechi ya kukabidhiwa kombe na hivi na hivi, kama una nafasi barua itafuata taratibu, lakini tukuombe uje kuwa mgeni rasmi. Akaniambia sina shaka nakuja. Na ilikuwa kama siku mbili au siku moja kabla ya mechi. Sasa hatujakutana mpaka uwanjani. Na ni kwa sababu mimi sikuwepo pale kwenye eneo la wageni mashuhuri, nilikuwa niko pembeni pembeni huko. Kwa hiyo tendo la wakati wa kukabidhiwa kombe, nilipoenda kumsalimia Waziri Lugola ambaye mimi ndio nilimpigia simu, Rais wa TFF, bila kujali tuko VIP, tunakabidhiwa kombe, itafuteni hiyo clip. Akaanza kunifokea mbele ya watu mpaka yule Waziri Lugola alishangaa. Wewe unafuata nini hapa? Makelele kwa kushauti. Nikajizuia, siku za furaha zile unajisi. Lakini pia nikamwambia Kidao, nikamwambia katibu, kwa nini rais wako anapenda kunifokea, kunidhalilisha? Mimi baadaye nikaja kugundua nia yake ni kwa sababu mimi nimejenga umaarufu changu kwenye jamii ya wapenzi wa mpira, nimejenga umashuhuri. Kwa hiyo anataka kuonyesha pamoja na kwamba huyu ni mnamuona maarufu, mimi ndio rais wa mpira na naweza nikamfokea mbele ya watu. Anaifanya yani maksudi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na ndio maana